Mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television, na asante sana kwa kuendelea kusubscribe for our YouTube channel. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu.
Yes.
So ladies and gentlemen, please welcome BEKA FLAVOUR in the house. Mambo ni aje mzee?
Bwana, good kabisa.
Yes, it's been a long time.
Yeah, kitambo sana.
Karibu sana, hapa ni Lokoma Radio pamoja na television.
Yeah, asante sana, nashukuru sana.
Mimi na yeye tumesha kutana muda mrefu sana kwenye vipindi vya television.
Yeah. Yes.
And leo kidogo tuko mahali hapa tunapiga story na maisha yanaendelea kama kawaida.
Kabisa mwanangu, yani kitambo sana, mambo mengi mjini hapa tunapishana, kona zinakuwa nyingi.
Yeah.
Lakini ndo harakati tunajua tena, lakini wale tumekutana saizi tena.
Nice one.
Yeah.
Napenda jinsi ambavyo ume maintain game kwa muda mrefu sana.
Shukrani sana.
Toka pale ambapo wengine waliamua kuishi maisha yao, wengine kupata record and label, na wengine pia siku hizi namuona yule ndugu yangu mpaka sijui ameamua kuhamia Kenya.
Yeah. Yeah. Ni nani?
Sijui amepata wa Kenya Bella.
Ah, Enoch Bella. Ah, kujitafuta, unajua maisha popote ndugu yangu, maisha popote. Kwa hiyo nafikiri bado ni harakati tu pia ukiona, kwa sababu sisi tulishazunguka sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kipindi tunazunguka watu walikuwa wameandaa makazi yao mengine. Kwa hiyo kama hivi sasa unakuta mtu anaenda tu kama kutembea, vitu kama hivyo yeah.
Yeah, that's really nice. How's life, maisha na familia kwa ujumla?
Good kabisa, nashukuru Mungu, kila kitu kiko sawa, familia iko vizuri, maisha yanaenda vizuri. Mungu ana bless.
Mtoto wetu sasa hivi ana miaka mingapi?
Mtoto wetu sasa ana miaka 5.
Miaka 5, 5 years.
Yes. Yeah.
Ni ka girl ama ka boy?
Boy, yule ni boy.
Ni boy.
Yeah.
Ukimwangalia anaitwa nani jina?
Anaitwa Arian.
Arian.
Arian, yes. Arian Bakari Katuti.
Okay. Ilitoka kwa nani? Wewe mwenyewe ndio ulitoa?
Ni mimi. Yes. Mimi sio huyo tu, hata kizazi changu kijacho. Yaani mtoto wangu wote akizaliwa, siwezi kumpa jina tu la kuokota okota. Mimi na Google. Na Google jina, nataka kujua maana pia, kitu kama hicho, lakini pia liwe na swaga kidogo.
Yeah.
Yaani mtu kimwambia mwingine kama kidogo ngumbalo apate shida kuliita. Kwa kama hivyo mwingine kumwambia Arian una shida sana kuita hilo jina Arian. Sio shida hadi kuandika pia wengine hawaliwezi.
Kwa sasa hivi, okay. Kwa sasa hivi tunaongea na Baba Arian ambayo kwa tafsiri yake ni nini?
Yes. Arian. Arian tafsiri yake Kiarabu ni mtoto msikivu, mwenye mcha Mungu, umeona eh? Yani mwenye heshima pia, yani muoga, yani muoga sio mtu ambaye wale waluwalu nini, ni mtu ambaye anapenda dini, lakini ana nidhamu, ana heshima, anajua nini anafanya, alafu mtu mwenye akili nyingi.
Safi sana.
Yeah.
Alright, kama mzazi kuna viashiria fulani ambavyo mtoto akiwa mdogo huwa anavipenda.
Yeah. Yeah.
Of course utaona labda ni games anapenda, anapenda kutazama cartoons, obvious, lazima kuna vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
And then kuna mwingine anapenda music sana, mwingine football na kadhalika.
Yeah.
Ukimwangalia Arian ni mtu wa namna gani?
Arian sasa yani ana side moja, yani kila kitu anapenda. Game ndo, yani ndo mgonjwa kabisa wa game, yani anapenda sana game. Hakuna game ambaye haiwezi kuicheza, hasa za kwenye simu.
Yeah.
Yani ukitokea mbele yake, cha kwanza atalilia simu ya kwako, yani atataka simu yako, na akichukua simu yako kama haina game ata download.
Ana download mwenyewe.
Ana download, kama kuna password atakupa simu, weka password hapa, weka kitu kama yani weka hivyo. Anapenda sana game, lakini anapenda mziki. Anapenda mziki sana. Nyimbo zangu anaimba sana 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 sana.
Nice one.
Lakini kingine anapenda kusoma.
Nice.
Anapenda kusoma, yani akienda shule akirudi, kitu cha kwanza akirudi na homework, yani anafanya homework kwanza, na akijisahau kufanya homework asubuhi anakumbuka, akubali kupanda gari ya shule kwenda shule kama hajafanya homework, kwa sababu anajua akifika kule atachapwa. Kwa yani asubuhi anaanza kuamka mwenyewe saa 12, kwa sababu gari inampitia saa 2, basi saa 12 anaamka, anatafuta daftari zake, anafanya homework.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kusoma.
Nice one.
Yeah.
That's one. That's really nice. Okay. Umezungumza hivyo, umeongea kitu kizuri sana. Kwa hiyo hakuna kitu kimoja ambacho yeye anakipenda.
Yeah. Yeah, yani hayupo kwenye kitu kimoja kwamba mimi napenda tu labda game.
Yeah.
No, anapenda game. Kwenye game huko ndo mix, maana yake kuna makatuni, kuna nini, vitu kama hivyo.
Okay.
Akikosa simu ya kuchezea game, yake ataangalia kwenye TV game, ni katuni.
Siku ya kwanza sasa unaitwa baba, unaingia kwenye majukumu kwa sababu umekuwa unaonekana kwenye macho na masikio ya watu, na sisi watu waliweza kuwafahamu mkiwa bado kwenye age ndogo sana mpaka mmeitwa wazazi.
Yeah. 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 Tulikuwa machali.
Ilibadilisha kitu ndani ya maisha yako?
Yes, ilibadilisha kitu kwa sababu kwanza kitu cha kwanza nachoshukuru Mungu, mimi ni mmoja wa vijana ambaye uzao wangu mimi sio wa bahati mbaya.
Wapo vijana wanakuwa wanazunguka zunguka, wanakutana na wasichana, wanatokea bahati mbaya, kamtia mtu ujauzito, yani ya kupanga kutarajia, afu mwisho wa siku unakupa vita tena mpaka kukubali ujauzito au kukubali mtoto.
Yeah.
Mimi ni kitu ambacho nilipanga na mama mtoto.
Ambayo ni Happiness.
Yes, ambaye ni Happy kwamba bwana tunatakiwa tupate mtoto, kwa hiyo plan. Mtoto akija tutaweza kumpa huduma za mtoto ambazo anastahili kuzipata akiwa hapa duniani.
Okay.
Vitu ni vingi. Mtoto anatakiwa apate huduma zote, mavazi, marazi, makazi, vitu vingi, kuna vitu vingi tuseme kama hivyo elimu na vitu vingine vingi.
Yeah.
Kwa hiyo tulikubaliana, ndio maana tukamtafuta na Mungu akatubariki tukampata, na yupo duniani na anapata kila kitu ambacho kile mtoto anatakiwa apate. Anasoma, anavaa vizuri, anatibiwa akiumwa, anafanya vitu vyote. Yes.
Nice. That's really nice.
Yeah.
Okay. Nilikuwa nasikiza story ya wewe pamoja na Happiness jinsi ambavyo mlikutana.
Yeah.
Ilikuwa ni conversation tu ya simu, lakini alikuwa ni mtu mwingine alikuwa anafanya chatting.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni story nzuri sana.
Yes, yes. Yeah.
Lakini kwa kawaida ya wasanii baadhi yao, lakini sio wote, unapokuwa maarufu na unafanya tours hizo shows mikoani, wengi wameacha watoto huko kwenye mikoa, vijijini, wapi wapi huko, akienda kwenye nchi fulani anaacha watoto.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa. Kweli.
Hii ulishai kuisikia?
Mara nyingi nasikia hiyo wasanii wengi wanaacha watoto, na tunapata wengine tunawaona kwenye vyombo vya habari wanasema huyu mtoto wa fulani kamtelekeza, vitu kama hivyo. Tunaona hiyo vipo vitu kama vipo.
Kwa jinsi ambavyo mlivyopata umaarufu wa kipindi hicho, ilikuwa Yamoto Band, sio Yamoto Band. Ukisikia Beka Flavor, Beka Flavour kweli. Kuacha mbegu yako huko bro.
Mi mpaka kesho mamake mama ya, yani mpaka kesho mamake Arian anaulizaga sana swali hilo kwamba hivi kabisa kabisa, kwa sababu tunachojua sisi wengine wasanii wengine ambao tulikuwa tukiunda kundi la Moto Bendi tunajua wana familia kubwa kidogo.
Baki zinakujaga kubumbuluka hizo.
Yani ukifuatilia unakuta wana familia kubwa. Lakini mimi watu familia yangu ambayo naijua, tuseme mtoto wangu anayemfahamu ni huyo mmoja. Na amekuwa akiuliza mara nyingi, hivi kweli huna mtoto mwingine wewe? Kabisa huna?
Happiness huyo.
Yes, akiwa anataka kujua. Lakini mimi mwenyewe pia nipo sifahamu. Sio kwamba kipindi nazurura kipindi hiko kufanya show nilikuwa sifanyi hivyo vitu. Nilikuwa nakutana na wasichana baadhi, kitu kama hicho. Lakini sijawahi kupata hiyo simu au taarifa kwamba bwana na mtoto wako huko, au kipindi kile tulikutana kufanya, sijawahi kupata hiyo issue.
Umeacha.
Na hata ikitokea naongeaga kila siku. Ikitokea mtu aliona alitembea na mimi na alikuwa na alipata ujauzito na alijifungua mtoto, anipigia nitafute. Nitatafuta utaratibu wangu wa kutaka kujiaminisha, kujiridhisha kama kweli ni wa kwangu. Hamna shida, namchukua. Lakini mimi
Unakumbuka mademu wote ambao umetoka nao?
siwezi kukumbuka mzee wangu, sikumbuki. Kukumbuka sikumbuki, ni sio muongo, lakini pia sijawahi kuwa na hata na chembe chembe labda ya kuhisi kwamba na mtoto sehemu.
Okay.
Yes, zaidi ya huyu Arian. Kwa hiyo na mtu nafikiri kama kuna mtu ana mtoto wangu alafu anakaa naye tu, atakuwa na shida yeye binafsi. Lakini kama yupo anakaribishwa. Mimi siwezi kukataa. Na siwezi kusema kwamba sijawahi nilitembea, nilifanya show Tanzania nzima, tulienda Ulaya sisi, tumeenda Marekani, tumeenda Uingereza, tumeenda Oman, tumeenda Ujerumani. Yaani tuseme dunia tumeimaliza.
Yeah, that's
Yes, na sehemu tofauti, baadhi ya sehemu hizo tulikuwa tunakutana na wasichana.
wale wa kizungu hao.
Yaani tunakutana nao huko huko hapa pa Bongo. Kwa hiyo siwezi kukataa.
Haujacha mtoto Uingereza.
Sijawahi kuambiwa tena, akitokea huko ndo atakuwa unyama kweli. Na mtoto fulani hivi kwanza kwa Uingereza au USA pale, itakuwa unyama sana.
Okay.
Lakini hamna.
Nice. Nimeona Shalkani wa Bongo. Nikisema Shalkani wa Bongo unaelewa? Unamjua?
Hapana.
Unamjua Shalkani wa Bongo? Ndugu yetu. Kani mwenyewe.
Mboso.
Mboso.
Yeah.
Wewe ni uliamua kukaa kwenye kufanya biashara kivyako.
Yes.
Lakini kuna wengine ambao wewe pamoja na nafikiri na Enoch Bella.
Yeah.
Lakini Mboso yeye aliamua kwenda kupata recording label ili kwa ajili ya kumsimamia kazi zake.
Yeah. Yes.
Ni kitu gani ambacho wewe kiliamua kuamua kuto, labda pengine ulipata hizo offer and then ukazikataa?
Yes.
Leo unaweza ukatutajia ni aina gani, ni wafanyabiashara gani ambao walikufuata kwenye career yako as a music industry ya jinsi ambavyo inaenda.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuamua kustick mwenyewe na ulishai kufuata na hizi lebo kubwa na ukazitolea nje labda pengine au kutokana na maslahi fulani fulani?
No, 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 no.
Mimi sijai kufuatwa na record label yoyote ya Bongo au ya nje ya Bongo, sijai kufuatwa. Na mara nyingi record label za Bongo hazifuatagi wasanii. Wasanii wengi ambao wapo wanafanya kazi na record label hizo, wengi ni wao walihaswa kwenda kuomba. Yaani wao walipeleka maombi na wapo walokubaliwa, wapo walokataliwa, vitu kama hivyo.
Okay.
Mara chache sana record label za Bongo kama kuna msanii zenyewe zinamrequest. Hiyo mara chache na sifikiri. Kwa hiyo hata kipindi Yamoto imevunjika, kila mmoja alipoanza sasa kuwaza na anzaje kufanya kazi mwenyewe, nafikiri kila mtu alikuwa na akili yake kwenye kichwa chake. Wapo watu walikuwa wanawaza kwamba mimi hapa kimbilio langu na msaada wangu ili niendelee kubaki kwenye game niende record label fulani nikaombe, wengine niende record label fulani fulani, wengine hivyo, kitu kama hicho.
Yeah.
Ndio maana nafikiri Aslay alikuwa akitoa ngoma zake mwenyewe, yani zinatoka mikononi mwake chini ya usimamizi wake, hakuwa na bosi yoyote, na zilikuwa zinafanya vizuri.
No, so kwa yule manager.
Alikuwa na meneja yake ambaye alikuwa meneja yetu sisi wa Yamoto, Chambuso, ndo alikuwa anafanya kazi yote.
Ah, Chambuso, yes, yeah.
Maana yake ni manager lakini sio boss.
Okay.
Yes, unajua kuna tofauti ya manager na boss ambaye anawekeza hela kwenye muziki.
Na boss. Yeah.
Manager ni mtu ambaye mimi mwenyewe na manager, lakini mimi ndo namlipa. Yaani mimi yuko manager yangu, yeye anaweza kupokea simu ya show zangu, anaweza ku arrange kwamba natoa wimbo saizi, unatakiwa promotion ya pange ratiba, na yeye atausambaza wimbo, vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini mimi namlipa yeye, yeye hatoi mia kuwekeza kwenye muziki wangu.
Okay.
Manager, boss ni mtu sasa anaweza kaa tuna tajiri ambaye anawekeza sasa na endorse kwenye muziki wangu mimi. Nataka kushuti gharama kiasi gani, anatoa hela. Nataka kufanya promotion gharama kiasi gani, anatoa hela. Nataka kurekodi audio, anatoa hela. Kila kitu, vitu kama hivyo.
Okay.
Huyo ndo tajiri. Kwa hiyo na akiwa tajiri maana yake ndo kunakuwa na asilimia zake sasa kwenye muziki, maana yake yeye anahusika kwa 100% kwenye mapato yangu na mafanikio yangu, kila kitu. Lakini meneja anawezekana kahusika kwenye mapato yangu na mafanikio yangu, lakini mimi ndo nakuwa, yani nakuwa namba moja pale mbele, maana yake ndo najua nagawa kwake shilingi ngapi kwa watu wengine, kwa sababu kwenye muziki hayupo meneja tu.
Namba moja, yes.
Watu wanaonekanaga sana, watu wanamuona msanii na meneja, lakini nyuma yake kuna watu wengi. Kwa mfano kama saizi sisi tuna studio, tuna Flavor Music, maana yake kuna producer yuko pale, kuna IT yupo anasimamia vitu vyangu, kuna watu tofauti tofauti, wote na wenyewe pia wanataka hela hiyo ya muziki inayopatikana kupitia mimi.
Yeah. Ndo nataka kuja huko. Yeah. Nice one.
Kwa hiyo Aslay alikuwa na Chambuso, alikuwa ni watu ambao wanafanya kazi, meneja yake, lakini Aslay yeye ndo pesa inapatikana kwenye muziki ndo anaigawa kipindi hicho.
Okay.
Kwa hiyo na mimi sikuwa na wazo la kwenda kuomba kwenye record label yoyote, sijai kwenda kuomba mimi record label yoyote kwamba naomba mnisaini, sijawahi.
Yeah. Nice.
Lakini Mbosso yeye future yake, focus yake ilikuwa ni WCB, na alikuwa akitoka kipindi tunakaa wote anaenda WCB kujaribu zali lake, na Mungu alimsaidia akapata, akajiunga pale.
Oh. Okay.
Kale.
Ah, kwa kumbe ni Mbosso ndo ali request maombi kwa WCB level.
Yes, alikuwa ameenda. Yeah. Alienda kule WCB kuomba, na mimi nafikiri kwa sababu sisi tulikuwa tukifanya kazi Yamoto, lakini partner wetu alikuwa karibu sana ni WCB. Yani Diamond ndo alikuwa mtu wetu wa karibu kipindi hicho, Yamoto inafanya vizuri na ametusupport kwenye vitu vingi sana, na alikuwa anatupenda, yani alikuwa anaipenda Yamoto kutoka kwenye moyo wake kabisa, na watu wanaona baadhi ya nyimbo zetu za Yamoto ka support sana.
Okay. Okay.
Ameshaonekana kwenye video yetu acheza kwa Madoido, tumeshoot South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anatupenda. Kwa hiyo nafikiri sio Mbosso tu, hata angekuwa Aslay au sisi kwa pamoja tungeenda kuomba kwake, bwana tunaomba sisi Yamoto ishavunjika, tunaomba tufanye kazi hapa, nafikiri kwa kitu chepesi asingeweza kutukatalia.
Okay.
Kwa hiyo lakini wengine tulikuwa tunawaza kufanya vitu vingine tu, yani tutafute njia nyingine ya kufanya.
Ya kufanya, okay.
Yeah, na ndio maana mimi nikabaki mwenyewe, nikafight mwenyewe.
Kama kusimama.
Sio kwamba Yamoto ilivovunjika mimi ndo nilianza mwenyewe direct pasipo kupata nguvu ya mtu, hapana. Wapo watu ambao walinisupport. Kuna mtu anaitwa Siraji, jamaa alinisupport mimi, alinilipia video yangu ya kwanza ile Libebe, akanilipia video yangu ya pili ile Skinai. Zote alinilipia kimapenzi, mshikaji anapenda muziki naofanya, na alikuwa anaona nipo kimya sitoi nyimbo, anaona tu nyimbo za Aslay na wengine vipi, na anasikia story mtaani Yamoto imevunjika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo alijaribu kunicheki nini shida, nikamwambia bwana Yamoto haipo tena, kila mmoja anafanya mwenyewe. Kwa hiyo hapa kinachonikwamisha nyimbo na rekodi, lakini siwezi kutoa kwa sababu sina hata chanzo cha kuweza kutoa hizo nyimbo, promotion, kufanya video siwezi. Yeye akaniwezesha nikashoot, nikatoa Libebe ikaitika, nikatoa Skinai ikaitika. Baada ya hapo sasa ndo nikawa naanza kupata show mwenyewe. Kwa hiyo nikawa nikipata show, hela zangu hizo za show naziwekeza kwenye muziki wangu sasa.
Okay. Sawa sawa.
Mpaka hapa nilipofika sasa hizi na record label, yaani na studio ni Flavor Music, maana yake na mimi natarajia baadaye utakuja kumsikia mtu karekodi kwenye studio yangu na mimi ndo nimewekeza hela video na promotion.
Nice one. So imelipa.
Yeah.
Okay. Unapozungumzia kwamba ni kama vile uli stuck kidogo.
Yeah.
Ni kwamba ulikuwa hauko vizuri financially kwa sababu Sisi tunachokijua ni kwamba mlikuwa mkitengeneza fedha nyingi wakati mko kama kikundi, right?
Yeah. Yeah.
Slay, wewe, Mboso, Enoch Bella. Unaposema kwamba ulikuwa hauko vizuri financially wakati sisi tulikuwa tunajua kwamba mlikuwa mkitengeneza fedha nyingi huko mikoani, kidogo inaleta ukakasi. Ni nini kilitokea?
Hakuna, sisi hatukuwa na hela, hakuna mtu alikuwa na hela. Of course kweli Yamoto alikuwa anatengeneza hela nyingi na hilo lilikuwa lijifichi, tulikuwa tunatengeneza hela nyingi kweli kabisa. Lakini zilikuwa sio hela zetu, sisi tulikuwa sio wamiliki wa hizo hela. Tulikuwa tuna uongozi ambao unatusimamia sisi na ulijaribu kufanya baadhi ya vitu kutufanyia sisi kama kutujengea nyumba, lakini sisi tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ambayo hatujui kodi inalipwa na nani, inalipwa shilingi ngapi. Tulikuwa tunaishi, tunakula, vyakula vinaletwa na uongozi, kila kitu. Kwa hiyo pesa zilikuwa zinaingia lakini zilikuwa zinazunguka huko. Kwa hiyo hatuwezi kuhoji sisi na kutaka kujua kwamba bwana mbona hivi, no, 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 no.
Okay.
Lakini mwisho wa siku mpaka Yamoto inavunjika, nyumba tulipewa, kila mmoja alikabidhiwa nyumba yake. Kwa hiyo tukisema kwamba hamna tulichopata kabisa tutakuwa uongo.
Uongo, yeah.
Tulipata kwa sababu hapa mjini wapo wana kibao, wapo wazee kabisa hapa, wamezaliwa hapa, wamezeeka hapa na wanaelekea kwenye kufa, hawana hata kiwanja.
Okay.
Sisi tuna nyumba, tuna nyumba kabisa yani.
Ziko wapi Ziko Mbagala.
Zipo Mbagala. Yeah, zipo Mbagala.
Uliamua kupangisha ama?
Kila mtu ana nyumba yake na kila mtu nyumba yake anaifanyia anachotaka, kwa sababu mimi nyumba yangu sijaimaliza, lakini hata nikiimaliza nafikiri nitaipangisha, siwezi kukaa kule. Lakini Mbosso nyumba yake ameshaimaliza na wanakaa wazazi wake. Wanaishi hapo. Na wengine nyumba zao pia zipo. Wenyewe sasa wanaweza kuziongelea kwamba nataka kuzifanyia nini au zimefanywa nini, lakini nyumba zipo, kila mmoja anamiliki mwenyewe nyumba yake.
Okay. Ukifanya nini? Nice.
Yes, mimi niko na hati ya nyumba yangu kabisa ninayo. Safi kabisa, na nyumba yangu bado kitu kidogo sana, yani vitu vichache. Nafikiri umeme labda kuvuta na maji na vitu kama hivyo vichache tu.
Yeah. Okay.
Ili lakini mtu anaishi sasa, anaweza kuishi safi tu kinyamwezi.
Nice. All right.
Yeah.
Sawa kabisa. Umefungua hiyo studio yako, Flavor Music, right?
Yes.
Flavor Music One.
Flavor Music, yes. Ni Flavor Music 1 ni kwa sababu ya hiyo nini username ya Instagram tu. Yani unajua kuna namna Instagram kunakuwaga na changamoto.
Yes.
Jina ikiwa limetumika hivi na hivi. Kwa hiyo mimi hiyo Flavor Music nilikuwa ni plan yangu miaka mingi sana, nataka kuwa na studio Flavor Music.
Nini wana? Oh. Okay.
Kwa hiyo zamani nishaifunguaga kitu kama hicho, yani username account, Instagram account hiyo ya Flavor Music. Kwa sasa hivi nilikuwa nafungua tena ikawa inanikatalia.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi niongeze 1 hapo.
Oh, wow.
Yeah.
Okay, that's really nice. So, tayari umeshaizindua.
Bado sijaizindua.
Okay. Nini kinachelewesha?
Na nafikiri nitaizindua. Kuna vitu fulani fulani nitaizindua. Na nikizindua nafikiri watu watakuja, hata wewe ukipata nafasi pia utakuja uione kwamba okay ofisi ndio hii, ya kitu kama hicho.
Safi sana.
Yeah.
Hiyo ni kitu poa sana.
Yeah.
Alright, nitarudi kwa Happiness.
Yes.
By the way, hongera, nimeambiwa mtafunga ndoa mwaka huu, this year.
Na nikasema
Si wewe au?
mimi nimesema wapi?
Ndo tuseme hapo.
Mzee, ndoa hiyo mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi binadamu tunakuwa tuna, yani sisi tunaweza tukaipanga, lakini Mungu akiizinisha akisema oya, kwa sababu mmeongea wenyewe na mimi natia vitu kama hivyo.
No, mimi serious, nimesikia Mwijaku alisema atatoa mchango.
Kwa hiyo hizo ndo story sasa. Story tuliongea ilikuwa kipindi tu kama hivi na vitu vingine.
Mwijaku hajaleta mchango.
Mchango, hayo mambo ya mchango nafikiri mimi ndo nilianzishaga mwenyewe.
Okay.
Mimi ndo nilianzisha. Kuna kipindi kuna story ili hit sana hapa kwamba napitisha bakuli kwamba mchango wa milioni 20 ya mahari. Yaani mimi ndo nilianzisha, niliandika tu nikaposti Insta story, asubuhi ikahiti Twitter huko. Bwana mwanamke gani anataka milioni 20 mahari 22, sio vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi napenda kuchangamsha game. Kuna muda naamua, uje sio sanii, kuna muda tunatengeneza story ili watu tu wapate kuongea ongea, wapige story, wapate story za kuongea, kwa sababu kuna muda wanakosaga story za kuongea.
Upate Oh.
Kwa hiyo akikosa story za kuongea huko jamii au fans wetu tunawatengenezea jambo ili wapige story, wa enjoy.
You know. Speakers.
Kwa hiyo nilitengeneza wakapata story ya kuongelea mahali ilienda, lakini mimi nilitengeneza. Sijawahi kuombwa mahali milioni 22, sijawahi kuombwa.
Wow. Hivi Happiness ni original yake ni mtu wa wapi?
Yule ni Mwiraki. Ni original yake ni Mwiraki.
Mwiraki ni watu Mbulu au ni Manyara Manyara huko.
Huko Mbulu, huko ni Arusha huko Mbulu, Manyara Manyara huko Mbulu, yes.
Ndio maana ametoka mweupe mweupe mzuri vile.
Yes.
Bwana hongera sana. Kile ni chombo. Vipi ushaenda kule kutoa kidogo nani kuzungumza na wazee?
Chuma, mimi najuana na familia yake yote. Unanijua mimi kwa sababu mpaka mtu unazaa naye tena usijuane na familia yake uongo. Kwa hiyo anajulikana, mimi najulikana kwao na yeye kwetu namjua vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Anaonekana ni binti ambaye labda pengine hataki kudanganywa kwa namna yoyote ile. Na of course nimemsikia pia ni na knowledge ya kukuongoza sometimes mzee. Unalisemaje hilo?
Ni sawa, ni sahihi kabisa kwa sababu mimi nimekaa naye yule muda mrefu kidogo na kuna kipindi alikuwa anajaribu kuni shape.
Sisi ni wasanii mzee wangu. Ukiona msanii katulia hivi ujue kuna namna. Wasanii original yetu sisi ni watu ambao hatuelewekagi hadi. Tupo hivyo. Lakini mimi mpaka hapa naeleweka, maana yake kuna vitu vingi nimejaribu, watu wengi wamejaribu kunishauri, kunituliza, kuna bwana muziki sio masuala hayo ambayo anafanya, unaweza kufanya muziki na ukawa mtu smart, mtu poa, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kunifanya mimi Beka Flavour niko hivi mpaka leo.
Okay.
Smart, sina mastori ya ovyo ovyo kwa nje mtaani, vitu vingine zaidi ya muziki wangu. Yaani story yangu ni muziki, lakini story nyingine tofauti na muziki huwezi kusikia ya ovyo.
Yeah.
Yaani huwezi kusikia. Kwa hiyo yeye amehusika sana na vijana wa ovyo kabisa, kwa sababu mimi namuheshimu kama mama mtoto, lakini ni mtu ambaye kuna namna tumesaidiana, kuna nafasi tumesaidiana.
Vijana wa ovyo.
Mimi ndo nimemfanya yeye aonekane, afike hapa alipofika.
Yeah.
Na yeye kuna namna kani support mimi, kanibusi mpaka kwa yes. Kwa hiyo tunasikilizana, na mheshimu na anaheshimu sana.
Nice.
Yeah.
Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana.
Mchango upo mzee wangu.
Safi sana. Alright, so ikitokea endapo labda kuna mtu ambaye anaitamani kupata ile ladha flavor ya kundi lenu ambalo mlifanya vizuri sana years and years.
Yeah.
Inakuwaje?
Anatamani kama nini, yani anataka show labda au nini.
Like show, yes.
Yeah, show inawezekana lakini inabidi ajipange, kwa sababu mimi sasa nafanya kazi yangu binafsi na mahiti yangu mengi tu. Mbosso anafanya kazi chini ya WCB, ana mahiti yake kama yote. Aslay pia anafanya kazi mwenyewe, alikuwa anafanya kazi mwenyewe lakini sasa yuko chini ya Rockstar, ana mahiti kama yote. Enoki pia anafanya kazi mwenyewe, saizi ana bendi yake, anafanya live band. Kwa ukitaka kutufanyisha show sisi ya pamoja, manake inabidi kila mtu ongee naye kwa upande wake na arizike kile ambacho atakupa bajeti yake, kwamba bana mimi nafanya lakini nataka nilipe milioni 10, mwingine 20, mwingine 5, mwingine 7, mwingine hivyo. Kwa kila mtu akikubali, sisi tutaorganize, tutaona inatulipa kwa sababu tunatafuta hela, tunafanya.
All right.
Lakini ikitokea ni ile bla bla kishikaji tu, kwamba kwa sababu sisi zamani tulikuwa tunafanya ya moto pekee, tulikuwa tunafanya show moja milioni 20, imepungua sana 15 show moja kama ya moto.
Okay.
Sasa hizo huwezi tena ukatuomba ya moto tukaenda kufanya show hiyo moja ati milioni 15 au 20. Hatuwezi kufanya kwa sababu hiyo show ya milioni 20 15 saizi anaifanya Aslay peke yake. Mbosso peke yake anafanya. Mimi mwenyewe yani kuna show zingine na mtu anajichanganya anapigwa hizo 10.
Yeah.
Anapigwa fresh. Kwa hiyo maana yake inabidi mpunga uwe wa kutosha zaidi.
Kama 200.
Uwekezaji huo maana yake, yani hapo uwekezaji, yani kuna ma endorsement mengi, yani makampuni manini, na show inakuwa kubwa sio ndogo. Kwa hiyo akitokea mtu tunamkaribisha, tunafanya, inakuwa ma festival fulani makubwa hivi mauwanjani yanafanyika.
All right. Okay. Nataka nimzungumzie Mbosso kwa sababu yuko chini ya uangalizi wa hizi record label.
Yeah. Yeah.
Ameenda kimataifa.
Yeah.
Jina lake limekuwa sana ukienda Kenya, Uganda, hizi pwani coast yote hii area Mombasa, pwani hii, Dar es, yani sehemu zote amekuwa mkubwa sana, na mpaka kuna kipindi nje ya nchi anafanya shughuli zake.
Yeah.
Hauhisi kwamba wewe umestuck labda pengine ungepata watu ambao wangekusaidia uende international, kwa sababu umeenda huko ndani kwa muda mrefu zaidi?
Mimi nafikiri
Haoni kama Mbosso imempa kuwa mkubwa zaidi yenu?
Nafikiri mimi sijastaki, yani na kuhusu kuwa mkubwa Mbosso, hilo ni swala ambalo alijifichi, yani alifichiki. Mbosso ni mkubwa, amekuwa mkubwa, na kitu ambacho kimesababisha awe mkubwa, ana talent lakini pia uongozi. Yani uongozi bila hata kuficha, uongozi umefanya kazi kubwa sana kufanya Mbosso awe mkubwa, kwa sababu wapo watu wenye talent kama Mbosso, lakini hawajakuwa kama yeye. Hiyo ndo kazi ya management sasa.
Okay.
Umeona? Na sio kila management inaweza kufanya hivyo. Yani sio hiyo ndo kazi ya record label sana, lakini sio kila record label inaweza kufanya hivyo.
Okay.
Kwa sababu hapa Bongo record label ziko nyingi, haipo WCB tu. Zipo nyingi, wewe unazijua. Na zina wasanii. Mbona hawajaenda kimataifa? Nini shida iko wapi? Labda nikuulize mtangazaji tu.
No, as you say umejijibu vizuri sana kwamba lebo ambayo alikuwa nayo
Yes, ndio maana ya. Umeona? Lebo ambayo uko nayo ipo kazini. Yaani lebo ambayo inafanya kazi na iko serious, yani ipo serious na kazi.
kumbe zingine haziko serious.
Kwa hiyo sijasema kwamba ziko serious. Sawa mzee wangu, lakini nafikiri sehemu ambayo yuko ni salama zaidi, na ndio maana kwa maana hiyo wapo watu wanafanya wenyewe tu, hapo chini pia na wanafika international.
Aha, okay, that's na wanafanya international.
Lakini nafikiri kikubwa zaidi ni kupambana kufanya mziki mzuri, kwa kikubwa, kwa sababu International nafika msanii, lakini nyimbo pia zinaweza kufika international.
Okay.
Kwa hiyo mimi zipo nyimbo zangu zimeenda international, yani kokote ambako umezungumzia wewe, ukienda hizo nyimbo zikilia watu wanazijua.
Okay. No, mimi sina maana mbaya kwamba East Africa umeikamata, lakini kuna lile soko kubwa kidunia zaidi.
Zipo, lakini yani mimi nakuelewa vizuri. Yes, nakuelewa vizuri, nipo. Yes, kitu kama hicho. Alafu yeah, kitu kama hicho.
Yes.
Mimi nimekuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Mbosso ni kupo wazi kabisa. Anafanya vizuri kwa sababu kwanza anafanya vizuri yeye mwenyewe binafsi, anajituma, anafanya muziki mzuri, lakini pia watu ambao kwa nyuma yake pia wanafanya vizuri, wanasupport vitu vizuri.
Wana support. All right.
Kwa hiyo iko kitu kinaweza kufanyika kwa msanii yoyote yule ambaye anafanya vizuri Bongo. Kufanya vizuri maana yake ni mtu ambaye unasikiza ngoma zake, anajituma, anaandika ngoma kali, lakini ngoma ziendi kimataifa.
Okay.
Sasa hiyo hapo ndo tunarudi nyuma sasa, watu ambao wako nyuma yako wanafanya kazi gani? Kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nafikiri
No, kutaka kujiingiza kwenye haya mambo kabisa.
inategemea sasa, ndio maana nakwambia kuna record label ngapi hapa Tanzania? Kwa nini wengine hawafiki huko? Kwa nini? Kwa hata ningetaka kwenda kwenye record label, labda nisingeenda pale ambako kaenda Mbosso, ningeenda kwingine. Maana ingekuwa yale yale tu, nisingeenda kimataifa. Ningekuwa kama hivi nilivyo.
Labda pengine unaogopa kama yale ambayo yametokea nyuma.
No, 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 mimi siwezi kuwa, yani sio, yani kwa saizi nilipofika.
Maanake nimezungumzia Slay amesign, alikuwa yuko na Sony, right?
Yes, amefanya mwenyewe, yuko na Sony.
Sony.
Yeah.
Maanake kuna sheria ambazo zimewekwa, pengine sisi hatuko kwenye mikataba hiyo ambazo zinambana kidogo.
Record label yoyote mzee na mikataba migumu. Yoyote ambayo iko serious inafanya kazi. Yoyote mikataba lazima iwe migumu kwa sababu wanawekeza. Yani no, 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 no.
Ndio kitu ambacho hukitaki.
Mikataba migumu sio kwamba watu hawaitaki, wanaitaka, lakini ina manufaa kwako. Maana ya kuwa chini ya uongozi. Mimi sinasema na Flavor Music ya kwangu sasa mimi haitokuwa kama labda sijui unavyoona record label zingine hizo kubwa sijui WCB nini na nini na nini, no. Lakini itakuwa na mikataba. Kwa sababu nikitaka kuishi kama hiyo ya kwangu kidogo mikataba yangu itakuwa tofauti na, kwa sababu ukimchukua msanii awe chini yako upcoming, yani hana pa kukaa, ajue anakula nini, ajue anavaa nini, wewe record label inabidi usimamie hiyo. Before labda unataka kumtoa mwakani, yani unataka kutoa nyimbo yake ku release kwa jamii, kwa fans kwamba huyu mwakani tunamtoa msanii fulani, watu hawamjui. Kipindi kichote umetangaza huyo mwanamuziki kwa chini yako, wewe inabidi utoboke. Yani kama uongozi au kama record label, kama inabidi umtafutie sehemu awe anaishi, awe anavaa kama msanii, anajibrand yani aishi kisanii, awe anakula, yani ana uhakika huo.
Yeah. Yes.
Alafu ili akili yake iwe nzuri kufanya kazi, kwa sababu anatakiwa arekodi, awe na nyimbo nzuri kila siku. Kila siku anatakiwa arekodi nyimbo, ndio kazi ya msanii.
Yes.
Sasa kuna record label hapa zimechukua watu zinawasimamia, lakini haziwapi hayo mahitaji.
Okay.
Hawatoi nyimbo yake, lakini pia yupo mtu yupo chini ya record label, nyimbo haijatoka hata moja. Kula kwake shida, kulala kwake shida, yani hata usafiri hana chochote. Kwa hiyo kwa kifupi anateseka.
Okay.
Wapo watu kama hao. Kwa hiyo hayo ndio maisha ambayo kidogo hatuyataki.
Sasa
Lakini pia baadaye unaweza kuona pia anatolewa nyimbo yake inatoka, lakini bado nyimbo yenyewe haiendi sehemu. Kwa sasa kuna mawili, bora nyimbo isiende sehemu lakini anapata huduma kama msanii.
Okay. Kama msanii.
Lakini hapati huduma, nyimbo imetoka pia haijaenda sehemu, kila siku uko pale pale. Yani tupo hapa. Na ukisikia yuko record label fulani kubwa. Kwa hiyo haina maana.
I make sense. Yes, I make sense. All right. So utasign watu kwenye Flavor Music One?
Yeah, yani itafika sehemu tutachukua watu kwa sababu watu wenye uhitaji ni wengi, wenye vipaji ni wengi. Hana hata shilingi 500,000 kwenda kulipa studio fulani afanye session, afanye wimbo wake mmoja tu hana. Na uwezo anao yani. Anao. Kwa hiyo maana mimi kuwa na studio maana yake kwanza atarekodi bure.
Okay.
Lakini cha pili tukiona anatufaa kwa sababu niko na team, sisi tunaweza kulipa video wimbo wake kama tukiona ni mzuri. Maana yake tukishaona talent yake ni kubwa inatufaa tunamchukua. Yeye mwenyewe itabidi alizike sasa kwamba uko tayari kuwa chini ya hii Flavor Music? Utapambana na maisha ya Flavor Music? Maana yake hapa sio Sony hapa. Umeona? Hapa sio Sony yani usio kwamba hivyo vitu kama hivyo, yani ajue mapema.
Kwamba dola ipo. All right.
Ajue mapema. Kwa akishajua fresh basi mambo mengine yataendelea. Kwa tukiona tunalizika na talent yake, atarekodi wimbo bure, tutalipia video na sisi tutafanya tunavyofanya kupromote hiyo wimbo.
Okay, ili ukae sawa.
Ili uende. Na kama ni muziki mzuri, nafikiri watu wanataka muziki mzuri, tutasupport tu. Hamna kitu kingine. Kwa hiyo support na yeye anaweza akajipata kama msanii mzuri, tukafanya sasa biashara sasa.
In future, kwenye mbali na mziki, pengine ulishawahi kufikiria masuala ya siasa ama una marafiki wanasiasa?
Yeah. Yeah, marafiki wanasiasa wapo wengi, wapo wengi. Kwa Kwa sababu mimi nimekuwa ni rafiki wa viongozi wengi tu ambao wapo watu wanaona. Toka kipindi nimefanya wimbo wa aliyekuwa rais wa jamhuri ambaye katangulia mbele zake. Nafikiri ni kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri au zilikuwa pendwa. Kama ilikuwa namba 1 basi kwa yule ambaye alikuwa rais wa jamhuri hii basi ilikuwa namba 1 au namba 2 kwake katika nyimbo ambazo zilitoka za wasanii wote unaozungumzia.
Unazungumzia hayati Joseph Magufuli
John Pombe Magufuli, yes. Nilifanya wimbo ambaye nilifanya remix ya Skinai. Ni wimbo ulikuwa pendwa kwenye, yes, ulikuwa pendwa kwa mheshimiwa, na hakuwahi kulificha hilo, alikuwa mwenyewe alikuwa anapenda.
wa mheshimiwa.
Ndio maana kwenye matukio mengi ya kwake nilikuwa nikienda.
Okay.
Kwa hiyo
Alikuwa ni wakati mnakutana na mheshimiwa hayati Joseph Pombe Magufuli, mlizungumza nini kuhusiana na mziki wako na music industry nzima kwa ujumla?
na
Alikuwa anapenda mambo haya ya sanaa.
ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana, anapenda mziki, na sio yeye tu, kwa sababu kipindi yeye rais ambaye makamu wa rais wake ambaye saizi ndo rais wa Jamhuri ya Muungano hapa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, alikuwa makamu wake. Ni mtu ambaye pia tumekutana naye sehemu tofauti tofauti, na yeye pia alikuwa anapenda sana mziki wangu, anapenda sana vitu kama hivyo mpaka saizi.
Oh.
Lakini hatukuwahi kuwa na kikao official kwamba tumekaa sasa tunaongea na mheshimiwa hivi kwa ajili ya kudiscuss mambo yetu. Hiyo ni ngumu sana kupata kwa watu kama wale. Lakini sehemu mara chache zilikuwa tukikutana hivi juu juu, ni mtu ambaye anakupongeza, safi sana, kazi zako nzuri, napenda mziki wako, vitu kama hivyo mara chache.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa na moyo kwamba dadi, huyu mheshimiwa rais anapenda anachokifanya. Kwa hiyo kitu kama hivyo, tumekutana sehemu tofauti tofauti, kwenye mikutano tofauti tofauti, lakini na hata aliyekuwa makamu wa rais ambaye rais saizi pia tumekutana kwenye sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Zipo mapicha mengi tulikuwa yapo kama kumbukumbu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Na nilikuwa naona ulikuwa unafanya kampeni mzee, nikajua mambo mazuri, lakini
yes, kwa hiyo hata hawa mawaziri, viongozi tofauti tofauti wengi marafiki
haukuwahi kutamani kuingia kwenye masuala ya siasa labda?
bado, yani mimi sijawahi kuwa na ndoto hizo, lakini kwa sababu tunaishi na unajua maisha haya ni siasa tosha, maisha haya tunaoishi, kwa sababu kwa hiyo ndio maana unakutaga mtu from nowhere yupo kwenye siasa, kwa sababu tunachoishi ni siasa.
Okay.
Yes. Kwa hiyo na mimi najua vitu vingi huko. Kwa hiyo siku nikiona sasa hapa, hebu ngoja kwanza nibadilishe upepo, naingia mdogo mdogo tu. Alafu nikienda kutangaza nia kwetu huko chap tu Morogoro kwa Ifakara, chap.
Wapi hivi? Wewe mtu wa Ifakara.
Yeah.
Safi sana. Beka, thank you so much for your time.
Yeah, tunashukuru sana.
Hongera sana. Nini ambacho mwaka huu tunazindua, of course, Flavor One Music.
Yeah.
Alafu then tuna hit song nyingine.
Nafikiri mwaka huu mimi nimetoa nyimbo mbili, na ya kwanza ilikuwa inaitwa Missing You ambaye nilifanya na Masile, ni producer wa hiyo Flavor Music. Kwa nilifanya tarehe 1 nafikiri Januari nilitoa hiyo Missing You.
Naikumbuka, naijua hiyo.
Lakini tarehe 1 no, tarehe 30, tarehe 1 mwezi wa 3 nikatoa, tarehe 1 mwezi wa 2 nikatoa Nakupenda audio, na nikatoa tarehe 1 mwezi wa 3 nikatoa video na hiyo Nakupenda video.
Audio. Nice.
Kwa nimetoa nyimbo hizi mbili tu mwaka huu, na nashukuru Mungu.
Okay.
Ya kwanza hiyo Missing You imefanya vizuri, lakini hii Nakupenda imefanya vizuri zaidi na inaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo watu wategemee magoma makali zaidi zaidi zaidi.
Nice.
Yote yatakuwa yanarekodiwa hapo Flavor Music, na mengine yatatoka kwenye studio nyingine, lakini watu wategemee ngoma kali zaidi, muziki mzuri zaidi, mix, yani muziki tofauti tofauti wategemee. Lakini pia saizi kuna kompa moja linafanya vizuri kabisa, sio la kwangu, lakini nimefanya na Mfaransa.
Yeah. Inaitwa?
Inaitwa Je t'aime tellement. Je t'aime tellement.
Okay.
Jamaa anaitwa DJ Ino, yuko Ufaransa. Aliona Nakupenda project yangu, anakupenda, kaipenda.
Yeah.
Akasema muziki mzuri sana unafanya, kwa hiyo unaweza kufanya kompa kabisa, pure kompa.
Okay.
Nikampa strategic zangu, akanitumia beat, nikafanya, nikarudisha vocal, akafanya mixing, akarudisha audio, imetoka size. Watu wanapenda kule kwao vizuri sana.
Video?
Hapana, video nayo inatoka soon, kwa hiyo watu wategemee video pia inatoka soon.
Kwa mmefanya Tanzania na Faransa.
Yes, na Ufaransa ya.
Kwa hiyo amechukua foot nani zake?
Yeye ni DJ, yani yeye, yani yes, yani yeye ni DJ tu. Wimbo mzima nimeimba mimi peke yangu, lakini yeye ni DJ ambaye amepiga beat na vitu vingine.
Okay. Nice. All right.
Yeah.
Okay, hii ni Lokoma Radio Online pamoja na television, and asante sana kwa watu wote ambao mlikuwa mnafuatilia mazungumzo haya. Leo nilikuwa na a very good conversation, me and my brother here, Beka Flavour, superstar mwenyewe, leo tuko ndani. Asante sana kwa sababu ameheshimu muda wetu na muda wake pia tumeuheshimu. Kwa hiyo hii itakwenda vizuri sana. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, na usisahau pia kunicheck kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram @AloySazia. Have a nice day.